Shalom, Yesu yuko hapa. Mpendwa mtumishi wa Bwana, napenda nikukaribishe tena siku ya leo kwa ajili ya kuumega mkate katika Edeni. Bwana ametupa nafasi nyingine na siku ya leo ametupa ujumbe wenye kichwa kinachosema unapoomba jifungie chumbani. Ujumbe huu tunaopata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8. Neno la Bwana linasema hivi: bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani na kisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko hapa. Mpendwa mtoto wa Mungu, unaweza kuelewa kwa nini Yesu anatuzuia kusali kwa kupayuka. Na labda pengine anapozungumza kupayuka anamaanisha nini? Kwa sababu mwingine anaweza kudhani kupayuka ni labda tu kupaza sauti na kadhalika. Kupayuka ni kule kutaka watu wajue kwamba wewe una shida, una matatizo, una dhoruba, unataka kujitangaza ujulikane kwa watu. Huko ndio kupayuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anatufundisha neno hili kwa ukarimu kabisa. Anatuambia hivi, wewe ukitaka kusali usihangaike. Ukishakuwa na shida yako, ukishakuwa na tatizo lako, usihangaike na watu. Watu hawatakusaidia. Watu hawatakuangalia. Amina, by the way, kila mtu ana matatizo yake. By the way, kila mtu ana shida zake. Kwa ukienda ukalialia, hata wao wanakushangaa. Anasema huyu ni mtu wa ajabu eh. Anafikiri sisi hatuna matatizo. Anafikiri yeye dunia nzima ndio ana matatizo peke yake. Wanakung'onga kimya kimya hata kama hawakwambii, lakini wanakung'onga. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua hayo. Ndiyo maana akatutahadharisha, wanangu, unapotaka kusali usitake watu wajue una shida gani. Unapokuwa na shida yako, wewe njoo taratibu. Tulia mahali, tafuta mahali pana utulivu, halafu kisha zungumza na mimi baba yako. Niambie baba, nina tatizo moja, mbili. Nina changamoto hii, angalia watoto wangu hawana ada. Angalia kuna changamoto kubwa kwenye ndoa. Angalia na shida ya kiuchumi. Angalia nina shida kwenye kampuni. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema yeye anayeona sirini atakusikia, atakujaza haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema usifanane na watu. Kuna baadhi ya watu wanafikiri wao wanasikilizwa na Mungu kwa kupaza sauti, kwa kuongea na watu wengi, kila mtu amshirikishe, kila mtu amwambie shida yake. Ndio huko ndio kwenda kukaa kwenye njia panda na kupayuka payuka na kupaza sauti. Unapokwenda kumwambia jirani yako, unajua bwana, jana nimelala njaa. Unajua bwana, mimi nina changamoto na mume wangu. Unajua bwana, huko ndio kupayuka. Amina. Mungu hapendi hiyo tabia, na ndio maana anaonya hapa. Angalia mstari wa 8 anasemaje? Anasema hivi, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Glory to God, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anajua tunayohitaji kabla hatujaomba. Kama kumbe anajua kabla hatujaomba, anajua tunahitaji nini. Sisi kuna haja gani ya kuhangaika kwenda kuanza kuambia wengine, kwenda kuanza kuwashirikisha wanadamu? Wanadamu by the way hawana msaada. Ni watu ambao ukishamwambia jambo lako na kwenda kumwambia, unajua yule ana matatizo haya kwenye ndoa yake. Unajua yule ana shida hii na hii na hii kwenye mwili wake. Unajua yule hana nguvu za kiume. Unajua yule ana matatizo chungu mzima. Ya nini? Mwisho wa siku mtaa mzima unajua habari zako na kuvua nguo. Yesu alijua hayo. Anasema msifanane na hao. Amina. Kwa nini? Kwa sababu Baba yenu anajua mnayohitaji kabla mjaomba. Cha kufanya, nenda kajifungie chumbani kwako, omba Kuna watu wamekariri, wanadhani Mungu anapatikana makanisani, wanadhani Mungu anapatikana tu mahali fulani. Mungu yuko kila mahali. Hiyo ndio sifa ya Mungu. Kama Mungu wako hana sifa ya kuwa kila mahali, basi huyo sio Mungu. Kama Mungu wako hana sifa ya kuwa nyumbani kwako, huyo sio Mungu. Bado unamhitaji Mungu, tafuta Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima uelewe mtoto wa Mungu ya kwamba unapoomba tafuta mahali, tulia. Tengeneza hata madhabahu nyumbani kwako. Tengeneza pale, mwambie Mungu, hapa ndio nitakuwa nakuita kila siku. Hapa nitakuwa nakutafuta kila siku uso wako. Naomba wewe unanionekania kama alivyosema Suleiman kipindi kile anatengeneza madhabahu kwa Yerusalemu. Sasa Bwana, watu wako watakuwa kiomba hapa. Watakuwa wakielekeza nyuso zao hapa. Wewe unasikia kutokea hapa. Tengeneza madhabahu nyumbani, mwambie Mungu, sikia haja za moyo wangu. Usihangaike na watu. Hakuna mtu anayekupenda. Hakuna wa kumwamini hapa duniani. Siamini wewe, mwamini na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana hata kwenye ndoa hakuna kuaminiana. Wakati mwingine Ibrahim alitoka akaenda kutoa sadaka mtoto wake, hajamwambia mke wake. Kwa nini? Alijua kabisa ningemwambia mke wangu hapa kungekuwa bagi, hapa tusingetoboa. Na kweli Ibrahim asingepata zile baraka kama angemwambia mke wake. Kuna mambo ya kumwambia mke au mume, lakini kuna mambo hutaki kumwambia mke au mume, lazima uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pendwa mtoto wa Mungu, lazima ujifunze unapoomba usipende kupayuka payuka. Sema na Mungu, yuko ndani ya moyo wako. Moyo wako ni madhabahu sahihi, madhabahu yenye nguvu mno. Zungumza naye, yuko hapo, hayuko mbali. Mwite hapo, atasikia. Amina, amina. Yale yanayokuruhusu kushirikishana na rafiki zako washirikishe. Kushirikisha mchungaji wako mshirikishe, kushirikisha mke wako mume wako mshirikishe. Kuna yale yanayokuambia usiseme, kaa kimya, mshirikishe yeye. Nenda chumbani, zungumza naye, atasikia. Shalom. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili na chakula hiki cha uzima ambacho umetupatia chakula hiki cha uzima ambacho umetupatia kukishiriki usiku mchana wa leo na usiku wa leo. Baba, ninakukabidhi maisha ya watoto wako hawa ambao umewapa nafasi ya kushiriki chakula hiki na mkate huu. Kwa jina la Yesu.